Brother, siku hizi nasikia umebadilika sana. Yaani brother, yani uko busy sana na mziki. Yaani mziki na wewe, wewe na mziki. Nataka kukuambia kitu kimoja. Wazazi, baba na mama, wanatuangalia sisi. Wanatutegemea sisi, wale washazeeka. Sasa brother, na wewe unapokuwa busy na masuala yako ya mziki, mziki utakufikisha wapi bro? Tambua ya kuwa mziki unaofanya wewe ni mziki wa singeli. Wasanii wengi wanaofanya mziki wa aina yao, wengi wanaishia kuvuta bangi, wengi wanaishia kuwa wezi, wengi wanaishia kukamatwa hata na polisi. Nikushauri kitu bro. Umenizidi umri, nimekuzidi elimu. Achana na mziki unaofanya, tuangalie familia inaishi vipi.
Unajua Mzirai, sijui nikwambieje hadi unielewe. Unajua umeongea vitu vingi sana kwa muda huu mchache tuliopata wa mimi na wewe. Lakini vyote ulivyoongea ni kwa mabaya ya mziki. Yaani hujasema hata jema moja kwenye mziki. Wewe unataka mimi niache mziki, unajua mziki nimetoka na wapi Mzirai? Wewe unajua mziki unawaendesha, yani unawapa watu support gani mziki? Unajua mziki ni kazi, sio wewe unavyochukulia. Alafu labda nikwambie tu kitu kimoja. Hivi unavyosema wanamziki sijui vibaka sijui, wewe uliibiwa na nani? Au nani aliwahi kukukaba Mzirai? Tusiishi kusikia watu wanavyosema. Mziki ni kazi Mzirai. Watu wanafanya maisha yao kupitia mziki, na kitu usichokijua mimi sipo tayari kuachana na mziki. Hilo naomba ulifahamu. Labda cha kusaidia tu tufanye hivi Mzirai. Mimi nitaondoka hapa nyumbani kuepusha kero za baba, kero za mama na kero za kwako wewe. Kwa sababu sasa naona kama mmeniundia tume. Kila mtu, yani ndani sina amani, kila ninachokifanya mziki. Kwa hiyo kutokana mimi naipenda nyinyi furaha yenu, ngoja niame. Nitaenda mbali, nitaufanya mziki wangu Mzirai.
Mimi nafikiri utakuwa umenielewa bro. Wewe ukizingatia sawa, usipozingatia sawa, ila kikubwa badilika.
Mzirai, nimekuelewa.
Baba, mimi bwana, kama ulivyonielekeza niongee na ndugu yangu. Nimejaribu kumuelekeza kila kile ambacho uliniambia nimuelekeze. Yaani amekataa kata kata kuachana na mziki wake. Cha zaidi alichoniambia ni kwamba na yupo radhi kuondoka hapa nyumbani, ila sio kuacha mziki.
Mzirai, mimi nilishakata tamaa ya kuwa na mtoto ambaye anaitwa Msamulai hapa nyumbani kwangu. Labda nikuulize swali. Kwa mfano Msamulai angekuwa ndo mtoto wako wewe ungefanyaje?
Baba, mimi kwangu ingekuwa jambo rahisi sana. Kwa sababu mimi sioni mchango wa Msamulai hapa nyumbani. Cha zaidi tu ni kutupigia mikelele kuhusiana na huo mziki wake. Ningemwacha aende, afu maisha mengine yangeendelea. Pole sana baba.
Kifua kilishaisha hiki sasa, sijui tena kinakuja sijui kwa nini tena.
Nikuletee maji?
Hapana. Hapana. Ndio maana nishakwambia mimi simuhitaji Msamulai hapa kwangu. Sitaki mziki wa singeli mimi hapa kwangu.
Sawa baba, nimekuelewa.
Nimeshamkatia tamaa.
Mzee shoo. Vipi hali yako?
Habari ya kwako?
Salama tu. Sijui wewe hali yako.
Salama.
Ndio.
Kuita kote ndio unakuja sasa hivi?
Hapana mzee, nilikuwa sijasikia, waliniita hapo ndo wameniambia, ndo maana nimekuja mzee.
Nimepata habari zako. Labda tu nikupe hadithi kidogo. Enzi ya makuzi yetu sisi. Kipindi na nimefikisha miaka 20, nilichelewa kumpokea basikeli baba wakati anatoka kwenye shughuli zake. Baba alinichapa sana. Kwa nini sikumpokea basikeli? Lakini kwa malezi tunawalea nyinyi watoto zetu kwa sasa, Kwa hivyo ulivyofikia makamu yako, nikikuchapa tayari serikali inaniangalia kwa jicho lingine. Kuna madawati, kuna haki za binadamu, na ndio maana tunaharibu sisi wenyewe mmomonyoko wa maadili. Sasa sitaki kusema sana na wewe, umeshakuwa mkubwa, umejichagulia maisha yako wewe, maisha ya singeli. Sawa, ishi kwa maisha hayo unayotaka wewe ya singeli. Unakaidi kauli ya mimi baba yako. Okay, ishi maisha hayo ya singeli, si ndio yenye faida kwako? Basi na mimi nitaangalia, utaona mwisho wake. Sawa mwanangu.
Hebu hata nilivyokuona wewe kwanza tuongee kuhusu tamati ya muziki. Mwanangu Molashi, mimi nimekaa nimefikiria. Yaani nimefikiria kabisa, nimewaza, naona bora niachane na huu muziki. Nifanye.
Dogo ujue. Msamo 300 300 mimi na shilingi ngapi pale kwa siku? Msamo umekula biti zangu kibao. Msamo mimi umeshanichukua, umenichukua usiku, yani usiku mara kibao na nipeleka kwenye show zako za usiku vigodoro. Mimi nakupeleka Msamo. Msamo mimi yani sijawahi kukupinga, unaanza kupata michongo sasa hivi. Mama Chau kakuita kwenye shughuli yake mwezi.